Ambako mbali na kuangazia masaibu wanayopata vijakazi na vile vile wafanyikazi wengine kutoka humu nchini kila waendapo nchini Saudia na nchi nyinginezo, mara kwa mara imebainika kwamba idadi kuu ya mabinti hao huwa hawafahamu ama hawana ufahamu wowote wa kutofautisha mawakala halali na wale ambao ni ghushi ama hata kujaza mkataba wa kazi. Mwanahabari Lofty Matambo anatuelezea hatua hizo muhimu kwa wanaotafuta kazi katika nchi za nje kupitia kwa mawakala.
Ilikuwa kwenye sherehe ya kitaifa ya 84 kwa nchi ya Saudi Arabia ambapo balozi wa Saudia nchini Gom Said Malhan alilitetea taifa lake dhidi ya madai ya kuwatesa Wakenya walioko huko.
If there is one or two cases, isolated cases I call them, it's not the policy. I can assure you, yeah, I mean, you have to look to the other angle of the story.
Between January and now, Saudi Arabia has given 37,000 Kenyans work permit in their country.
Ni wakati ambapo Wakenya wengi wanalilia jamaa zao kudhulumiwa nchini Saudia.
Wengi wao wanasajili watu barabarani, wengi wao wanasajili watu kwenye mahoteli, wengi wao wanafanya biashara kiholela hata kwa maduka za kuuza nguo.
Sheria imenakili vyema kwamba maelezo kuhusu mawakala walioidhinishwa yanapaswa kutundikwa kutani mwa afisi zao. Wao kuwa na vyeti vya usajili kutoka Wizara ya Leba, kuwa na hati za usajili wa kampuni zao, kibali cha kuendesha biashara, cheti cha muungano wa wanabiashara, na wao kuhitajika kuchukua upya vyeti hivyo kila mwaka. Na si hayo tu, wanapaswa kuwa na afisi zilizosajiliwa katika mataifa husika ya kigeni, wao kutia saini mikataba ya maelewano na serikali za mataifa husika, na kila ukurasa kuwa na nambari ya usajili wa mawakala hao, pamoja na wao kuhitajika kuwa na cheti cha maadili mema, ukipenda code of conduct. Imekadiriwa kwamba mshahara wa chini zaidi nchini Saudia unapaswa kuwa 20,000, ila usipojua masharti ya kazi huenda ukadhulumiwa.
Kuna agreement ya kusema mimi natafuta kazi sehemu fulani, na mimi kazi nataka mshahara yake itakuwa pesa fulani. Consent kutoka kwa guardian wake, mzazi wake, mkeo ama mume wake.
Kapea inadai kuwasajili wanachama 200 pekee kati ya makadirio ya mawakala 800 wanaoendesha shughuli hiyo nchini. Jumla ya Wakenya 482 waliokiuka mikataba ya kazi na hati zao za usafiri kuwasilishwa katika afisi za ubalozi wa Kenya nchini Saudia wanasakwa na wanatarajiwa kurejeshwa nchini. Wito sasa ni kwa Wizara ya Leba, Wizara ya Uhamiaji na washikadau wote katika ulingo huu washirikiane ili mawakala wote gushi wachukuliwe hatua za kisheria na kuwaokoa Wakenya wasio na hatia. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.